Binti, samahani, kuna kitu changu nakitafuta na katika ramani yangu kinaonekana hicho kitu kimeangukia maeneo haya. Vipi, haujaona kitu chochote huko ulipotoka?
Hapana, sijaona kitu chochote huko nilipotoka.
Una uhakika? Na mbona inaonekana kama kuna kitu umeficha huko? Ni kitu gani? Hauna mdomo?
Kaa, unafanya nini saa hizi hapa muda wa masomo? Yaani umeletwa leo tu ushaanza utukutu. Amka uende darasani. Amka! Amka hapo!
Lameki, wewe ndo mwanangu wa kiume ninayekutegemea hapa nyumbani kwa kila kitu. Na kwa sasa nataka ufahamu mambo mengi sana kuhusu familia yako.
Naelewa mama, kuwa mimi nimeshakuwa mtu mzima kwa sasa. Kwa hiyo nahitaji upana wa akili.
Safi sana mwanangu, kama unalitambua hilo. Mdogo wako wa kike ana hasira sana. Muda mwingine anaamua analolitambua yeye. Lakini wewe hauko hivyo. Na wewe ndio wa kumwelekeza mdogo wako ili awe sawa, akue kwenye misingi bora. Wewe ndo kaka yake wa kumweka sawa. Mimi mama yenu umri umeshaenda. Kwa hiyo watoto wangu inahitaji mshikamane. Sawa Lameki?
Mume wangu, naomba uniambie ukweli. Tena usije ukanificha kitu chochote kile.
Mke wangu, usipende kumhukumu mtu bila kujua kosa.
Oh, nisipende eh? Naomba uniambie, ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Mke wangu, sifa ya upole na unyenyekevu anapaswa kuwa naye mwanamke. Sasa hizo jeuri wewe unatoa wapi?
Hujui navitoa wapi eh? Navitoa kwako. Alafu usizunguke mbuyu. Naomba uwe muwazi.
Najua una hamu na shauku kubwa, lakini unachokifikiria ni tofauti kabisa. Labda nikwambie kitu kimoja. Niliyekuwa naongea naye ni mama yangu mzazi.
Sawa mama. Kwani kwa sasa ameenda wapi? Maana toka nimefika hapa sijamuona kabisa.
Nadhani atakuwa kwa jirani pale anacheza. Lakini Lameki, mimi naona kabla ya kuwa mmiliki wa mali zako, kwa nini usitafute mwenzako? Namaanisha kuoa, ili mpate kuzitunza zile mali kwa pamoja.
Mama bana, ni jambo jema mama yangu, lakini linahitaji umakini sana. Mimi nitajaribu kukufurahisha. Nitamtafuta binti mwema kisha nitakuletea hapa nyumbani.
Basi sawa mwanangu. Upole wako na uelewa wako ni kama baba yako. Akili zako ni baba yako mtupu. Busara zako ni mimi nimejizaa. Hakika wewe ni kijana bora sana. Najivunia kukuzaa mwanangu. Lameki, nakutegemea sana mtoto wangu.
Asante sana mama yangu. Wewe ndo msingi bora kwenye maisha yangu. Maana nimekuwa kwenye mikono yako na kila kitu nimejifunza kwako.
Mume wangu, acha masiara yako basi. Ni mama kweli?
Sina zaidi ya kusema Ni mama yangu mzazi.
Shika. Nitaujua tu ukweli.
Wewe Dainesi, umeficha nini na ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa hapo kwa jirani nacheza.
Naomba niangalie hicho ulichoficha. Wewe Dainesi! Dainesi!
Mama, achana naye. Huyu atakuwa na michezo yake ya kitoto.
Sawa Lameki. Wewe ndio kaka yake. Na kutegemea. Unatakiwa uwe naye makini kuanzia sasa ili awe sawa.
Najua ni Clara. Na mbona umetoka leo mapema shuleni? Usije kama umeanza michezo yako ya kutoroka.
Anaonekana Clara ana thamani sana.
Du, ni ghafla. Kumbe ni Pendo. Karibu mpenzi wangu.
Inaelekea hujapenda ujio wangu au nirudi nyumbani hujanimisi?
Hapana. Sikujiandaa leo kwa ugeni. Alafu mbona unazungumza ukiwa umesimama? Karibu ukae.
Nyumba hii inanukia mke. Au ndo kusema nimechelewa sana ukaoa?
Hapana Pendo. Wewe ndo mwenye nyumba hii. Hamna malikia zaidi yako kwenye himaya ya moyo wangu. Kwa hiyo sio na wasiwasi kipenzi. Karibu sana.
Nimefika tu nikasikia jina Clara. Inaonekana nasoma. Ni nani huyo?
Mume wangu, mambo haya yameanza lini?
Na unaenda wapi? Alafu kila siku mimi ndo ninayekuandaa. Angalia leo unavyotoka sasa mume wangu. Shati limejikunja, halijapigwa hata pasi, eh? Suruali ipo kama hivyo. Unaenda wapi?
Unataka kujua kwamba naenda wapi? Nimepanga nyumbani kwako? Eh? Mimi naona nani mume humu ndani? Kwa hiyo unataka sasa hivi mimi nikiwa na kila kitu ninachokifanya nikwambie wewe, si ndio? Nisikilize. Ukiyataka hayo ni simple tu. Naomba kanunulia attendance ili kila napokuwa natoka asubuhi niandike muda ninaotoka na kuingia nyumbani. Sijui upo? Niache nikafanye shughuli zangu.
Mume wangu, unaizungumzia furaha gani hapa? Eh? Mume wangu, mimi sina kuuliza.
Naomba nisikilize. Mimi jukumu langu ni kukufanya wewe upendeze, kukufanya uishi maisha mazuri, na sio kuniuliza naenda wapi, nataka kufanya nini. Furaha yako wewe ni kutulia ndani na kuishi kama mwanamke bora. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna wanawake wenzako kibao wanatafuta nafasi kama hii. Naomba jiheshimu. Heshimu mdomo wako.
Nataka kujua wewe unaenda wapi? Au ndio yule uliongea naye kwenye simu unaenda kumfuata, si ndio?
Ni kipenzi changu na ninampenda sana. Naomba na wewe umpende kama anavyompenda mimi baba yake. Nahisi nishawahi kukwambia kuwa nilibahatika kupata mtoto wa kike, lakini alikuwa anaishi na bibi yake mzaa mama. Kwa hiyo kule alikuwa hapati elimu. Nikaona bora nifanye maamuzi ya kuishi naye hapa ili ajiendeleze kielimu.
Oh, unataka kuniambia binti yako Clara nilikuwa nikimsubiri kwa muda yuko tayari? Ulikuwa ukimzungumzia sana. Napata shauku ya kutaka kumuona mnavyofanana.
Usijali, muda wa kutoka shule ndio huu. Kwa hiyo utamuona. Huenda ingependeza ungemwandalia chakula. Au umechoka na safari?
Ni wajibu wangu mume wangu. Siwezi kuacha kuandalia chakula wakati wewe na malkia wangu mnahitaji kula. Wait.
Haya sasa, malaya wako huyo kashafika. Mfungulie. Hivi unanichukuliaje wewe? Eh? Unaniona mimi sina akili eh?
Shikamoo baba. Shikamoo mama.
We binti, umekosea njia au?
Hapana mama.
Tukusaidie nini binti?
Baba, nilikuwa naomba mnisaidie kazi. Naweza kufanya kazi yoyote humu ndani.
Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje mimi? Eh? Kwa hiyo umemleta huyu mwanamke wako kwa kigezo cha mfanyakazi, si ndio?
Mke wangu, unajisikia unachokiongea? Hem, basi jaribu kujiheshimu. Jaribu kuheshimu mdomo wako. Heshimu kile kinachotoka katika kinywa chako. Unajua kwa namna unavyoendelea kuwa na makelele, utakuja kudharauliwa hata na watoto wadogo. Mbele ya mtoto huyu unaongea upuuzi. Hivi ukimtizama huyu binti na wewe mnafanana umri? Kwa akili yako mimi ninaweza nikadeti na mtoto kama huyu?
Kwa hiyo hili ni shirika la misaada, si ndio? Eh? Hivi kwa nini wanaume mnakuwa mna tekniki nyingi nyinyi?
Binti, twende ndani.
Asante baba.
Anaendaje ndani huyu? Mume wangu.
Nakumisi mpenzi. Kiukweli joto la mwili limenishinda hali.
Unajua Pendo, unanifanya nihisi baridi la mapenzi, na siwezi kuwa mpuuzi nikakuacha wewe.
Baba, huyo ni nani?
Ningekuomba ukae kwanza na nitakueleza kila kitu. Njoo mama, njoo.
Nije wapi? Mpaka uniambie huyo ni nani na amefuata nini hapa?
Binti, umetokea wapi na kwa nini uko hivyo?
Ni kweli nina shida baba, na sina mwelekeo wa kuelekea.
Kama ukiwa mkweli kwangu, bila shaka nitakusaidia.
Ni kweli baba, naahidi kusema ukweli kama utanisaidia. Na hivi nilivyo, kuna sababu ya kuwa hivi.
Ni sawa, nakupa nafasi ya kuweza kuniaminisha, na kama endapo tafeli, basi sitaweza kukusaidia chochote.
Hapana baba, naomba unisaidie.
Kwa hiyo huyu ndo malaya wako eh? Ambaye ulikuwa unawasiliana naye siku zote kwenye simu, si ndio? Sasa basi, naomba umtoe. Mimi sitaki hata kumuona. Sijui unanielewa?
Mwanangu, huyu ni shangazi yako na amekuja kukusalimia wewe. Kwa hiyo nakuomba uwe na amani.
Shangazi, kuna kidevu chako, kwa nini nakushika?
Lakini
Mtoto mzuri, mimi nimekuandalia chakula kizuri sana ambacho babako ameniambia unakipenda. Sasa nenda kapumzike, alafu mimi nakuja kukupakulia chakula. Sawa eh? Punguza pressure kipenzi. Mimi nitalihendo.
Acha niongee naye mwenyewe. Anaonekana na hasira kama mama yake.
Mke wangu, kuna wakati mwingine unapaswa kuwa na stara. Unapaswa kuniheshimu mimi mume wako na sio kupayuka payuka tu.
Mume wangu, hizi kelele unazitaka wewe humu ndani. Na kama unataka hizi kelele ziishe, naomba ujiheshimu. Sijui unanielewa?
Baba, mimi naomba niende. Nahofia kuharibu ndoa yako wewe na mama.
Hapana binti, ondoa mashaka na hofu moyoni mwako. Huyu mimi ni mke wangu, nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Sawa baba.
Habari.
Salama.
Hii ndio nyumba namba 99?
Ndio.
Bila shaka ni babake Clara. Mimi ni madamu wake Clara.
Oh, karibu sana.
Asante. Nimekuja hapa kukupa mashtaka ya binti yako. Binti yako toka amefika shuleni leo amekuwa na utovu wa nidhamu. Asikilizi mwalimu, yani amsikilizi mtu yoyote. Muda wa masomo anatoka nje. Mimi kama madamu wake nikasema nimfuate. Namfuata binti yako namlazimisha arudi darasani, aongee kitu chochote wala anijibu, ananikazia macho tu. Namsogelea nimshike nimpeleke darasani. Baba Clara, nimepigwa sijui na shoti sijui na kitu gani. Binti yako inavyoonekana ana nguvu za kishirikina.
Lamek,
Unaonekana wewe ni mgeni katika mtaa wetu. Na vipi, mbona umesimama hapa?
Lamek, ina maana umenisahau mimi? Hebu niangalie vizuri bwana, unikumbuki?
Ah, kumbukumbu sina kabisa. Na hata nikivuta hizo kumbukumbu haziji. Wewe ni nani?
Sawa, sishangai, unaweza usinikumbuke, maana nilikuwa nimekupita darasa moja kipindi tunasoma, na hata hivyo umekuwa sana, na hata mimi vile vile nimekuwa. Kwa hiyo huenda kuna mabadiliko kidogo, lakini sidhani kama unaweza usinikumbuke kabisa. Hebu rudisha kumbukumbu bana.
Kidogo kumbukumbu ya urafiki inakuja, lakini sikukumbuki hata kidogo.
Basi sawa, nadhani tukipata muda kidogo unaweza ukanikumbuka. Vipi, unaweza ukanikaribisha nyumbani?
Sawa, kwa sasa bi mkubwa ameniagiza. Nikirudi nafikiri tutaongea.
Basi sawa, nenda utanikuta na kusubiri.
Sawa.
Ushirikina? Mbona binti yangu ana mambo hayo? Na hata kipindi nakaa na mama yake hakuwahi kunionyesha mambo hayo. Unanishangaza kiukweli madam. Kwa sababu hata kwa mambo hayo hamna ya ushirikina. Utakuwa madam umekosea. Labda sio mwanangu Clara.
Sijakosea. Kwa kuwa ndio babake Clara, basi ni huyu huyu Clara, maana nina Clara mmoja tu darasani kwangu na ni huyu huyu binti yako. Ila cha kushauri tu, kaa chini ongea na binti yako. Aachane na hivi vitu anavyofanya, aishi vizuri na wenzie. Ni hayo tu, mimi naondoka.
Mbona mapya?
Dubu, umefuata nini nyumbani kwetu?
Nilitaka kuthibitisha jambo. Kumbe wewe ni tofauti na binadamu wa kawaida na una nguvu za ajabu.
Unachokitafuta mimi sina. Usinijaribu. Nenda katafute sehemu nyingine.
Kile ni chumba chako na nafahamu kuwa wewe una nguvu, lakini leo kuna kitu umekiokota, na hicho kitu ni kitu muhimu sana kwetu sisi. Hivyo nakiomba kwa busara tu, na ninahitaji kukirejesha kwa sababu hicho kitu ni msaada kwetu.
Nilishakwambia kitu unachokitafuta mimi sina. Ondoka, kwa sababu ukikaa hapa nitakupa adhabu kubwa sana.
Wewe ni binti mpole sana, ila aliyekupa mikoba ya kichawi alifanya makosa makubwa sana, maana uchawi wako unaotumia vibaya sana. Sasa ngoja nikuweke sehemu tofauti na fikira zako. Nitarudi siku nyingine.